Profesa Muhongo, jiandaa Mheshimiwa Profesa Shukrani, jiandaa Esther Maleko.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipatia nafasi ya kuchangia wizara muhimu kweli kweli. Ndugu zangu wabunge, hii wizara ndio roho ya nchi, lazima tuipitishe. Na umuhimu vile vile inatutoa kwenye dira iliyokwisha, inatupeleka kwenye dira ya 2025 mpaka 50. Sisi Musoma Vijijini, nigusie kidogo jimbo langu, tuko mbele kabisa kwenye kutekeleza hii mabadiliko yanayofanywa wizarani. Kwanza Mheshimiwa Profesa na timu yako mnafanya kazi nzuri sana, ukweli ndio huo. Na nimemsikiliza anayoyasema na mengine na mimi ndio nitaka kuchangia hapa, tutaongezea tu. Sisi Musoma Vijijini, kwa kusema darasa la mwisho la shule ya msingi ni darasa la 6 na wote watasoma mpaka kidato cha 4, sisi tunaendelea kujenga kila kijiji kiwe na sekondari moja, ndio tunavyoenda. Na hivi juzi mwaka huu tumefungua sekondari 4, na salamu zangu ziende wizarani, lakini sana kwa Mheshimiwa Rais. Tunafungua sekondari 4 na profesa muendelee, kwa sababu tunamwenzi vile vile profesa aliyekuwa gwiji la Kiswahili nchini, Profesa David Masamba, tumempatia sekondari yake. Tulianza kujenga kwa fedha kidogo, lakini wizara na serikali imetusaidia. Kwa hiyo Musoma Vijijini tunaenda vizuri. Sasa nije kwa mambo ambayo kidogo yanatoka jimboni yanashika taifa zima. Hali ya elimu nchini kwetu. Maana ya hali ya elimu, tuna vitu vine vya msingi hapa. Ni swala la ufundishaji, swala la ujifunzaji, uelewa na ufaulu. Vyote vine lazima viende pamoja. Na hivi vine kwenda pamoja, sisi tumesaidia taifa. Musoma Vijijini tumefanya mjadala kwa ngazi ya mkoa, alafu mimi mwenyewe nilikaa na maheadmaster wangu wote, na juzi tumefanya kwenye ngazi ya halmashauri, na hiyo ripoti nitawapatia. Nitapatia Wizara ya Elimu, nitapatia TAMISEMI na utumishi, lakini ili hii bajeti iende vizuri, nitamwambia webmaster aiweke kwenye tovuti ya jimbo kuanzia Jumatano, sio leo. Kwa hiyo hayo sina sababu ya kuyaongea, mtayapata huko. Na yote yanafanana fanana. Na Mheshimiwa Waziri, mambo yote uliyoyaongea hapa, ninakuomba sana, sisi Tanzania tumefanya vizuri kwenye nchi zinazoendelea, ndio maana tumepata fedha nyingi kutoka World Bank. Kwa hiyo usisahau ile SDG number 4, Quality Education for All by the year 2030 ya Umoja wa Mataifa hiyo. Sasa ushauri unakuja. Cha kwanza ni ujenzi wa shule zetu kwa sasa. Dira ya maendeleo yetu inaanzia mwaka huu. Ndugu zangu wabunge na wanaonisikiliza, ikifika Juni mwezi ujao, Watanzania tutakuwa milioni 70.55. Eneo letu la ardhi, yani Tanzania bara na visiwani, ukiliweka pamoja ni square kilomita 947,303. Kwa hiyo inamaanisha population density, yani watu wanaoishi kwenye square kilomita moja ni watu 75 kwa mwaka huu wa 2025. Lakini tukifika mwaka 2050, Watanzania tutakuwa 137, Eneo la nchi yetu litakuwa hilo hilo, population density itakuwa ya watu 155 kwa square kilomita moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Elimu na TAMISEMI, ujenzi wa shule lazima ubadilike. Lazima twende kwenye kujenga orofa sasa, twende juu. Kwa sababu ardhi haitatosha. Pendekezo la kwanza. La pili, lazima tujue elimu ni ajira. Sasa hivi duniani kuna upungufu wa wafanyakazi wengi sana. Nikichukua World Health Organization, shirika la afya duniani, linasema ikifika mwaka 2030 wataalamu wa afya upungufu duniani utakuwa wa milioni 10. Nikichukua taifa kubwa kiuchumi duniani Marekani, leo hii wana upungufu wa watu milioni 3.5 kwenye mambo ya uzalishaji viwandani na mambo ya sayansi na teknolojia. Nikichukua Ujerumani ambayo ndio ina uchumi mkubwa wa nchi za Ulaya, leo hii wanapungukiwa watu 200,000 kila mwaka kwenye maeneo ya engineering, IT na construction. Kwa hiyo mitaala yetu, Wizara ya Elimu lazima iweke maanani kwamba elimu ni ajira. Na nilishaongea hapa, huwa sipendi kurudia yale yale, nikasema watu kufanya kazi nje wanaleta fedha, imekuwa ni bidhaa. Tatu, elimu ni uchumi. Uchumi wa dunia wa sasa, tukichukua GDP ya nchi zote duniani ni trilioni 116. 2050 wakati tunamaliza dira yetu ya maendeleo mpya, uchumi wa dunia utakuwa trilioni 228. Na kuna aina ya viwanda na biashara ambazo zitakuwa engine ya uchumi wa dunia toka sasa mpaka mwaka 2050. Na mfano hapa natoa. Kwanza ni e-commerce, electronic commerce, biashara ya kidijitali hii. Mwaka 2022 mapato duniani yalikuwa trilioni 4, na mwaka 2040 biashara ya e-commerce mapato duniani yatakuwa trilioni 20. Mfano wa pili, nimesikia Mheshimiwa Waziri Profesa unaongea na uweke mkazo kweli kweli hapa, artificial intelligence. Sasa artificial intelligence software na services mwaka 2022 mapato yalikuwa bilioni 85 duniani, lakini mwaka 2040 mapato yatakuwa trilioni 4.6. Maana yake ni nini? Ni lazima Tanzania tuwekeze kwenye science, technology na mathematics. Sasa mengine umeyataja, mimi naongezea tu. La kwanza, kama tunataka kwenda hivyo na hizo kazi duniani tuzipate, lazima sekondari zote za Tanzania ziwe na maabara. Maabara. Na hii uichukue kama ambavyo mnajenga kwa nguvu maeneo mengi, mnasahau kujenga maabara. Hiki ndio msingi wa science. Lazima ufanye practicals toka form 1. Pendekezo la pili, sekondari zote nchini ziwe na maktaba zenye kompyuta za kati. Inamaanisha kwamba ndugu zangu, siku hizi vitabu vinatolewa bure. Sasa kama vinatolewa bure, lazima uweze ukanyonya hivyo vitabu kupita kwenye kompyuta. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na maktaba zenye vitabu na kompyuta, vijana waweze kupata vitabu vya bure. Pendekezo la tatu, kwa kuwa tumesema kwamba elimu ya chini Tanzania itakuwa kidato cha 4, Ni lazima tuanze kuongeza kidato cha 5 na kidato cha 6, na tutaongeza kwa uwiano kwamba kwenye kila sekondari 5 tuweke high school moja ya science. Kama mimi wa Musoma vijijini ambaye sasa hivi nina sekondari 32, ninapaswa kuwa na high schools 6 za masomo ya science. Na hizi high schools, Mheshimiwa Profesa, tuachane zote kukaa wizara moja, hatutaenda kasi. Lazima tuzishushe kwenye halmashauri. Lazima sasa high schools ziweze kusimamiwa na halmashauri zetu, ndio tutaweza kupata wasomi wengi kwa pamoja. Alafu pendekezo la 5, tujenge technical colleges za aina kama ilivyokuwa DATEC. Unajua ndugu zangu waheshimiwa wabunge, VETA mtu anafanya vitu mechanically, anatengeneza kitu, lakini technical college mtu anauliza hata na sababu kwa nini hiki anakitengeneza. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe na technical colleges, na hizi tuzifunge kwenye sheria, zisibadilishwe kama ilivyobadilishwa Dar es Salaam. Pendekezo la 6, tuwe na wanafunzi wengi. Nimekusikia profesa unasema, ila tuongeze wanafunzi wengi wanaoenda kusoma nje, na tunachagua vile vyuo vizuri, sio kuhesabu tu yuko nje, vyuo vizuri, na nadhani wizarani mnavifahamu. Na mfano mzuri hapa, waheshimiwa wabunge, India inafanya maajabu na tunapeleka watoto kusoma India na China, na bado wao wanapeleka kusoma nje. Angalia mwaka 2016 India ilikuwa na wanafunzi 440,000 wanasoma nchi za nje. Mwaka 2023 wamekuwa na wanafunzi zaidi ya milioni 1.4. Kwa hiyo na sisi tupeleke wanafunzi nje. Hawa wa India wanaosoma Ujerumani 60% wanafanya shahada za engineering na mambo ya teknoloji.
Asante Profesa Kengere ya Pili kwa mchango mzuri na ushauri wako uandike ili waziri aweze kupokea na serikali iweze kuzingatia.
Aya, asante.
Mheshimiwa.